Jambo na karibu katika habari ndani ya Hotmix habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia mambo mbalimbali na taarifa mbalimbali zilizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuwa na Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi juma hili, katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye utaungana naye Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Karibu sasa tukuhabarishe. Tuungana naye Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi.
Asante Elikunda Materu na mtazamaji wetu, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Matope na uchafu unaolikabili soko la mazao la Mabibo lililopo jijini Dar es Salaam umegeuka fursa za kiuchumi baada ya vijana kubuni mradi wa kuosha miguu na viatu vya wateja wanaokwenda kununua bidhaa katika soko hilo. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Hotmix imefika sokoni hapo hii leo na kukuta matope yakiwa yametapakaa karibu kila mahali, huku bidhaa zikiwa zinauzwa kwenye mazingira ya matope ambayo hayaendani na mahitaji ya usafi, huku kukiwa na tishio la waziwazi la uwezekano wa kutokea kwa magonjwa ya mlipuko. Katika mahojiano na Hotmix, vijana hao wamesema wamebuni ajira hiyo ili kujipatia kipato badala ya kujiingiza katika uhalifu na ajira nyingine zisizo halali za kujipatia kipato, huku wateja wakipongeza hatua hiyo kwamba imesaidia angalau kupunguza kero ya uchafu inayowakabili punde wanapotoka kununua mahitaji yao.
Sisi bwana, sisi hatupendi kukaa mtaani kuibaiba. Sisi tunaishi nyakati zozote, iwe kipindi cha jua, kipindi cha mvua. Hali kama hii, ingawa raia wanalalamika kuna matope tope, lakini hii ndio inatusaidia sisi vijana kupata riziki. Imali tusikae mtaani tukakaba watu. Kwa hiyo sisi tunaishi kutokana na nyakati zozote, nyakati za jua, nyakati za mvua.
Kwenye laki hata laki na 20 unapata, kwa sababu tunaanza saizi asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Kama hivyo unavyoona movement yetu, tunapeana zamu, leo tuko sisi, kesho wanaingia wengine, tunabadilishana. Kwa hiyo tunachokipata hapa tunagawana, sisi kuna mfuko wetu wa pesa ambao tunaweka kidogo, kama tupata laki tutatenga 20 kwa ajili ya kutusaidia baadaye.
Huduma ya usafi baada ya kutoka ndani imetuwajibikia kwa sababu soko lenyewe halipo katika miundombinu ya kuwa soko. Kwa lazima vijana wajitafutia riziki zao. Kwa kiufupi wanafanya vizuri sana kwa sababu wanaenda na watu jinsi na hali jinsi ilivyo. Kwa inatakiwa mimi nawapongeza kiufupi.
Hali ya kujipatia kipato katika soko la Mabibo. Bado tuko katika habari zetu za biashara na uchumi. Wakulima na wafugaji kutoka vijiji 32 kati ya 102 ambavyo vipo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameiomba serikali kubatilisha mpango wake wa kuchukua vijiji hivyo na kuvifanya viwe sehemu ya hifadhi ya Ruaha. Njonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Wakizungumza na EATV iliyotembelea moja ya vijiji vilivyopo katika eneo hilo, wakulima na wafugaji hao wamesema kwa sasa wapo katika wakati mgumu kujiendeleza kiuchumi kutokana na agizo linalowataka kuondoka eneo hilo kwa madai kwamba ni ardhi oevu.
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, najua rais wetu ni msikivu, rais wetu anapenda watu. Asipende sana kuamini wataalamu ambao anawatuma kuja kufanya survey huku. Walio wengi wanamdanganya. Wanamdanganya kwa sababu leo wanazungumzia kwamba eti kata ya Songwe yote ni chepechepe, inafaa kuwa hifadhi. Hivi tu tunajiuliza uchepechepe wa kata hii au wilaya Mbarali inaofaa kuwa hifadhi umeanza lini?
Sisi hapa tuko kisheria, maana wakati wa vijiji sisi kwanza hapa tulihamishwa, tulikwenda Runda, tukarudi kwa amri ya Rais Nyerere hapa. Sasa tunaishauri serikali kwamba waishie huko Upagama.
Moja ya shughuli kuu za uchumi katika eneo hilo ni kilimo cha mpunga na mahindi ambacho kinachangia pato kubwa kupitia uwekezaji kwenye mashine za uongezaji thamani mazao ya nafaka, ambapo kulingana na maelezo ya wananchi hao, hatma ya uwekezaji kwenye miradi hiyo hivi sasa haieleweki.
Na mbili. Vijiji 32 katika wilaya ya Mbarali ni sehemu ya ajira hizo nilizozitaja, ajira 210 katika viwanda hivi mnavyoviona kama ilivyoangalia waandishi wa habari. Tunapoteza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chele na wananchi na wa vijiji hivyo 32 wakiomba serikali kuwabakiza eneo hilo waendelee na shughuli zao za kiuchumi, kilimo pamoja na ufugaji. Nimekamilisha habari zetu za biashara na uchumi na kurudisha kwake Elikunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi. Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa sisi tukujuze kupitia Je Wajua.
Je, wajua? Watanzania wapatao 5400 wanaugua ugonjwa wa himofilia, huku wataalam wakibainisha kuwa wanaobainika miongoni mwao na kutibiwa Muhimbili ni watu 100 pekee. Je, wajua?
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa maneno maandishi yaliyoandikwa na sauti ambazo zinasomwa. Sasa unaweza kuangalia sasa hii ambayo ni sahihi.
Tanzania wapatao 5400.
Taarifa hii inaeleza kwamba zoezi la uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma kwa nchi nzima limefanyika mara ya kwanza tangu nchi ipate uhuru. Hii ni Je Wajua ya hii leo. Na mtazamaji, sasa tuendelee na taarifa zetu, na katika taarifa za kitaifa tunaelezwa kuwa zoezi la uhakiki wa wizara zote kukamilika mwezi Mei, ambapo katibu mkuu ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro amesema zoezi hilo la uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 10 mwaka huu, utakaofanyika kwa wizara zote isipokuwa Wizara ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma ambayo tayari imeshahakiki watumishi wake. Akizungumza mjini Dodoma, Dr. Laurean Ndumbaro amesema uhakiki huo utawahusu watumishi wa wizara zote zilizobakia isipokuwa Wizara ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma pekee ambayo tayari uhakiki wake umekwisha kufanyika. Tupate undani wa taarifa hii.
Awamu hii, lakini wizara nyingine na taasisi nyingine uhakiki unaendelea, unategemea kukamilika ifikapo tarehe 10 ya mwezi huu. Kwa hiyo hizo nyingine zilizosalia uhakiki wake ndio maana ukicheki hata kwenye hiyo orodha katika wizara ni ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma peke yake ambayo iko kwenye awamu ya kwanza, lakini wizara nyingine zote, wizara ya elimu, fedha, afya, mifugo, dini, zote hazijafanyiwa uhakiki, ndio uhakiki unaendelea.
Awali akijibu swali la mbunge wa viti maalum Katavi, waziri wa ofisi ya Rais Utumishi Angellah Kairuki amesema zoezi hilo limewagusa wengi, lakini baadhi yao hawakubali kueleza na kueleza ndugu zao wameonewa.
Unajua, mtu anapopata taarifa kwa haraka wengine hawakubali, ni wako kwenye denial. Na obviously wengine, niseme baadhi, si ndio? Make bado nitakapoeleza utaratibu mwingine tutakuja kuhitimisha. Kwa ndugu zao wanawaeleza ni wameonewa. Lakini ukibana vizuri, Mheshimiwa Simbachawene amepokea, mimi nimepokea wengi na wengi tunao wakiwa wamepokea, wanakuja kuadmit kwamba kweli somewhere somehow kuna cheti niligushi.
Tukitoka pale mkoani Dodoma na sasa hapa jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema watu wawili wamepoteza maisha yao na wengine 24 kujeruhiwa kwenye tukio ya ajali ya barabarani iliyotokea leo alfajiri ambayo ilihusisha basi la abiria maarufu kama daladala na lori la mizigo katika eneo la Superdol, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Oliver Nyiriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akitoa taarifa hiyo, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro amesema ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya Scania, lori lenye namba za usajili T 273 CEV na daladala lenye namba za usajili T 376 DFT lililokuwa likitokea Gongo la Mboto limesababishwa na uzembe wa dereva wa lori kuingia barabara ya pili bila tahadhari, na kusema tayari wanamshikilia dereva huyo wa lori kwa mahojiano zaidi.
Wanafunzi wawili wamefariki dunia. Wa kwanza anaitwa Itrima son of Wema Athman, huyu yuko kidato cha kwanza shule ya sekondari Msimbazi. Lakini wa pili ni Sakina binti Hamisi Imam, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Michikichini. Lakini kwenye ajali hiyo mmegongana, wanasema on head collision, uso kwa uso. Hili gari la Scania liliingia barabara kuu bila tahadhari, kwa hivyo ukajikuta wamegongana. Lakini wamefariki hao vijana wawili na majeruhi 24 walipata majeraha mbalimbali na walipelekwa hospitali ya Temeke.
Wakati huo huo, Kamishna Sirro amesema jeshi hilo linawashikilia watu watatu kwa makosa ya kujihusisha na wizi wa magari na pikipiki, na tayari upelelezi umeanza kufanyika ili kuwabaini wote waliohusika katika mtandao huo wa wizi.
Kama nilivyosema, tarehe 29 mwezi wa 4 2017 majira ya saa 7 za mchana huko Kigamboni, jeshi la polisi kanda maalum lilifanikiwa kukamata risasi 9 ambazo vijana waliokuwa kijiweni walizirusha ule mfuko, na ndani ya ule mfuko tulipopekua tulikuta kuna risasi 9 ambazo tunaamini kwamba zitakuwa za risasi za SMG. Tarehe 1 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 7 huko maeneo ya Mchinga Complex, tulifanikiwa kumkamata Godson Msuya akiwa na gari moja ya wizi aina ya Nissan Double Cabin yenye namba T742 DHG.
Tunawapa pole wale wote ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba wa ndugu zao hao. Na katika taarifa nyingine, ikiwa leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali itaendelea kutetea na kulinda haki za waandishi wa habari pamoja na mazingira bora ya ufanyaji kazi, huku ikiwahakikishia ulinzi waandishi wa habari za uchunguzi. Tupate taarifa kwa undani zaidi.
Natamka kwenu kuwa nitatetea na kulinda investigative journalism, habari za uchunguzi. Ingieni huko, acheni hisia. Mimi nafikiri tushirikiane, tunaweza tukafika mahali pazuri kuisaidia nchi yetu kwa kutumia kalamu zetu.
Dkt. Mwakyembe amemwakilisha Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania katika hafla ya sherehe hiyo. Na kwa upande wao wadau wa habari nchini walikuwa na mambo mengi ya kuelezea kama ifuatavyo.
Matukio ya utekwaji nyara na viwango vya unyanyasaji wa waandishi wa habari duniani vimeongezeka sana. Mwaka jana hapa Tanzania zimeripotiwa kesi za manyanyaso na ukiukwaji wa waandishi wa uhuru wa vyombo vya habari na waandishi wa habari zaidi ya 30. Kesi hizo zinahusisha magazeti kufungiwa, kusimamishwa kwa leseni za redio na vituo vya televisheni na waandishi wa habari kupigwa na kuwekwa rumande kwa mashauri tofauti tofauti ambayo mengine hayana msingi wa kisheria. Mfano hai ni tukio la kukamatwa kwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1 mkoani Arusha, Bwana Alpha Liundi. Kuwapo kwa vitisho vingi vya kuuawa kwa waandishi wa habari kupitia barua pepe, jumbe fupi za simu, lakini hata waandishi kuzuiwa kupata taarifa kwenye ofisi za umma ni changamoto.
Hapo ni mwenyekiti wa MISA TAN akielezea baadhi ya mambo ambayo yamewakumba wanahabari nchini. Anaitwa Salome Kitomari. Katika taarifa nyingine, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema mwenendo wa upatikanaji wa haki za binadamu nchini hauridhishi kulingana na mikataba ya kimataifa iliyoingiwa na nchi. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akitoa ripoti ya haki za binadamu kwa mwaka 2016, mwanasheria na mtafiti wa ripoti hiyo Bwana Paul Mkongoto amesema kwa mujibu wa tafiti iliyofanywa kwa baadhi ya mikoa, wamebaini mapungufu kwa baadhi ya sheria ambazo ni kandamizi kwa haki za binadamu, ni pamoja na sheria ya adhabu ya kifo na kuendelea kushamiri kwa matukio ya mauaji ya albino na vikongwe kwa imani za kishirikina. Aidha, Bwana Mkongoto amesema kwa upande wa haki za watoto, Tanzania inaongoza kwa kuwa na watoto wengi wanaopata ujauzito wakiwa katika umri mdogo.
Hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2016 haikuwa nzuri, haikuwa katika maeneo ambayo tungependa yawe, na kuna sababu nyingi, kuna mapendekezo mengi ambayo tumetoa katika ripoti yetu. Ni kwamba hatufuati ile mikataba ya kimataifa ambayo tumejiwekea wenyewe, tumeingia wenyewe ya haki za binadamu, lakini vile vile katiba yetu ambayo inatutaka, kuna mambo fulani ambayo tunataka tutekeleze, tunakuwa hatuyafuati. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo bado tunazo. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa, kama nilivyo, muda wangu mwingi nimetumia sana katika haki za kiraia na kisiasa na haki za makundi maalum. Ni haki ambazo kwa namna kubwa zaidi ndizo zenye changamoto ambayo ni kubwa sana.
Naye jaji mstaafu Eusebia Munuo amesema nchi bado inakabiliwa na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, hivyo ni wakati sasa kwa taifa kufanya mchakato wa kubadilisha baadhi ya vifungu vya sheria ili kuleta usawa wa maamuzi katika kesi mbalimbali.
Imekuwa mtindo wa maisha ambapo Mshukiwa yeyote wa kutenda uhalifu kama wizi amekuwa akichomwa moto hadharani, mauaji ya vikongwe, mauaji ya watu wenye albino, mauaji yatokanayo na imani za kishirikina, mauaji ya askari wa jeshi la polisi na matukio yanayofanana na hayo yanatia doa nchi yetu. Ni muhimu tukatambua kuwa haki zote za binadamu ni sawa, lakini bila kuheshimiwa kwa haki ya kuishi, basi haki nyingine haziwezi kuheshimiwa.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kitaifa, na kabla hatujaenda mapumziko, leo nipo hapa na Belinda Semtandi. Leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Labda wewe kwa tafsiri ya uhuru sasa wa vyombo vya habari unaweza ukaisema vipi kwa sasa, hasa sasa kwa Tanzania?
Kwa Tanzania, kwetu sisi waandishi, uhuru wa vyombo vya habari ni pamoja na kwa jinsi tunavyofanya kazi Kunda, kwamba kuna uwazi, at least unaweza ukatoa taarifa tofauti tofauti ukilinganisha na nchi za wenzetu kama Misri. Tumeona leo wenzetu wameandamana, wameshika mabango kwa sababu wapo waandishi wa habari ambao wamewekwa ndani kwa sababu tofauti tofauti, na pia jamii kutoelewa tunavyofanya kazi. Mara nyingi tunaambiwa ni wambea, lakini jamii inapopata shida huwa wa kwanza kukimbilia chombo cha habari kupata usaidizi zaidi.
Baada ya kupata taarifa za
Kumbe sisi tunapaswa kuwa marafiki zaidi. Na nikiangalia kwa upande mwingine, tumehimizwa kuwa kuandika. Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari na Utamaduni Mheshimiwa Harrison Mwakyembe katika hotuba yake leo akimwakilisha Mheshimiwa Rais kule Mwanza, ametoa wito kwamba tujikite zaidi katika habari za uchunguzi. Lakini habari za uchunguzi, kama jamii haitakuwa ina uwezo wa tunaweza tukasema kutusapoti, Kiswahili chake utanisaidia, kutusapoti waandishi wa habari katika hili haufanikiwi.
Sawa sawa, yeah.
Nimewahi kujaribu kufanya kazi za uchunguzi, lakini tabu yake ni kwamba unaweza ukafika sehemu kuna tatizo kweli la maji, unakuta wanawake sisi hasa hatutaki kuongea, na sisi ndo tunaamka saa 10 za usiku kuelezea ukweli. Tunaogopa waume zetu, tunaogopa viongozi wa vijiji watatutizama vipi. Lakini pia hata kwa upande mwingine wanaume, ikitokea taarifa nyingine kwamba kama inahusia masuala ya usalama, unajua wanaume wana nguvu. Pia utoaji wa taarifa kwa jamii, kwangu mimi naona tunapozungumza uhuru, kuwe na uhuru pia wa jamii wa kutoa taarifa, kwa sababu sisi tunafundishwa kwa maadili yetu kulinda source. Unaambiwa usimtaje source, bora wewe ufe.
Na hapo Belinda Semtandi, tunapozungumzia uhuru nikakumbuka wahenga waliwahi kuelezea kwamba uhuru ukizidi nchi huteketea.
Yeah.
Hii wakiwa wanamaanisha kwamba uhuru unahitaji kusimamiwa. Na leo Dr. Harrison Mwakyembe amezungumzia kwamba uhuru wa vyombo vya habari una ukomo wake, na hiyo ni muhimu kwa vyombo hivyo kuajiri watu ambao wana taaluma ya uandishi wa habari ama wana weledi na wanafuata maadili katika kutoa taarifa zao, kuzingatia maadili, kuandika ukweli ikiwa ni jambo lolote linalohusu siasa na vinginevyo. Nadhani kuna
Kubalance story, kubalance story hiyo ni kati ya maadili yetu sisi waandishi.
uliwahi kufikiria kwamba inaweza kuwa vyombo vya habari vimeingiliwa na watu ambao hawana taaluma ambayo hata hawajapigwa msasa kwa maadili ya habari?
Yes, na ndio maana kukaa na sheria pia kulikuwa kuna mabadiliko, na sasa hivi tunaisubiri sheria ya huduma ya vyombo vya habari imepitishwa, lakini pia kuna sera, kanuni zinapaswa kuwepo, na hiyo imeainisha kwamba tunapaswa kwenda shule. Waandishi wengi umeonekana wengi wanafanya kazi kwa uzoefu, lakini kumbe ni taaluma ambayo watu tunakaa darasani kwa miaka mingi tu. Hii yote ni tukipikwa kujua maadili. Unapaswa kujua sheria za nchi kama mwandishi wa habari, unapaswa pia kujua jamii inataka nini kama mwandishi wa habari, kuheshimu utu wa mtu kama mwandishi wa habari, kuheshimu sheria pia za kimataifa, na pia kusoma sana. Tumehimizwa sana, ukizungumza na wale waandishi wa kongwe zaidi, wanasisitiza waandishi wa sasa hivi hawatusomi sana, labda kwa sababu ya teknolojia, tunategemea kompyuta, tunategemea internet zaidi, lakini ukisoma sana vitabu, majarida, utaepukana na kitu kinaitwa ukanjanja.
Naam. Hatusomi sana. Na sasa hivi utandawazi upo na teknolojia imebadilika kidogo, naona taarifa zipo nyingi. Na hapa waziri pia amesisitiza kwamba tusiwe tunategemea taarifa ambazo zinatoka katika mitandao ya kijamii na kuzitumia kama taarifa pasipo kufanya kuzifanyia uchunguzi zaidi kuhusiana na taarifa zenyewe.
Kwa haraka haraka.
Asante sana Belinda Semtandi, lakini pia hapa nitoe nukuu ambayo ameitoa mkurugenzi wa habari Maelezo Dr. Hassan Abbasi ambaye amesema uandishi wa habari si biashara ya kawaida bali ni kazi yenye kuhitaji weledi mkubwa, taratibu na sheria za uandishi lazima zizingatiwe. Asante sana Belinda Semtandi.
Asante sana Elkunda.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Kituo cha East Africa Television EATV na East Africa Radio kwa udhamini wa kinywaji cha Sprite kimeandaa mashindano ya mpira kikapu yanayojulikana kama B-Ball Kings yanayotarajiwa kuanza tarehe 6 ya mwezi huu. Tom Chilala ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, meneja mauzo na masoko wa EATV Roy Mbowe amesema kuwa mashindano hayo yatashirikisha timu tofauti za mpira wa kikapu zikihusisha vijana kuanzia miaka 16 na kuendelea na kufanyika katika viwanja tofauti jijini Dar es Salaam, ambapo mshindi wa kwanza 10, wa pili shilingi milioni 3 na mchezaji bora shilingi milioni 2.
Ukija na timu yako ni majina 10. Unatakiwa uwakilishe majina 10. Washiriki ni miaka 16 kwenda juu na ni timu za mshiriki lazima awe Mtanzania, uraia wa Tanzania. Kwa hiyo lazima uwe na uraia wa Tanzania. Kwa hiyo tutacheki, tutakuwa tunatoa hilo angalizo na kuangalia na wachezaji wasiozidi watatu kutoka kwenye timu za daraja la kwanza. Na kwa mwaka huu itakuwa ni timu za kiume tu. Kwa hiyo akina dada mtatusamia kidogo.
Kwa upande wake, afisa masoko wa wadhamini wa mashindano hayo kutoka kampuni ya Coca-Cola kupitia kinywaji cha Sprite, Pamela Lugenge, amesema kuwa mashindano hayo yataleta chachu na ari kubwa kwa vijana na kuongeza kuwa lengo lao ni kuona watu wengi wanashiriki katika kuonesha vipaji vyao na kukuza mchezo wa mpira wa kikapu nchini Tanzania.
Sisi kama Sprite ndio wadhamini wakubwa kwa hii michezo na tunafurahi sana kupata hii fursa, na kama inavyojulikana Sprite hapa nchini na nje ya nchi imekuwa ikidhamini michezo ya mpira wa kikapu, na ni kwa dhumuni la kuibua vipaji vya vijana na pia kuendeleza, kwa sababu tunaamini michezo ni ajira. Kwa hiyo kwa kudhamini michezo hii tunasaidia jamii.
Aidha, katibu mkuu msaidizi wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Mwenze Kabinda ameipongeza EATV kwa jitihada zake katika kuthamini mchezo wa kikapu na kusema kuwa wao shirikisho watatoa ushirikiano ili kufanikisha kupatikana kwa washindi na kuinua vipaji zaidi.
Kwa upande wa shirikisho, napenda tu kupongeza hii initiative iliyofanywa na East Africa Television kwa kushirikiana na wadhamini wetu Sprite. Sehemu kubwa sana ya vijana hapa nchini wanajiengage katika basketball. Sehemu kubwa wa Tanzania katika hao vijana wengi wako kwenye basketball, kwa sababu basketball iko kwenye level ya mashule, vyuo, high school. Kwa maana hiyo sisi kama shirikisho hii tunaona ni fursa ya vijana wengi kujitokeza kuweza kuonyesha talents zao.
Kwingineko, kocha timu ya African Lyon Charles Otieno amesema anaamini kikosi chake kipo imara kwa ajili ya kujikomboa kutoshuka daraja, ikiwa ni pamoja na kupambana katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba Sports. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Kocha Otieno amesema ligi ya msimu huu imekuwa na upinzani mkubwa kutokana na kila timu kuwa na wachezaji wazuri, lakini anaamini kikosi chake kipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha wanashinda kila mchezo katika michezo iliyobakia, huku akiongeza kuwa katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club atamkosa mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi.
Nafikiri mapungufu tumepunguza. Ukiangalia kwenye msimu huu, African Lyon ilikuwa haijawahi kufikisha point 31 na mara hii tumepita ile point kila mwaka tunakuwa nazo. Kwa hivyo nafikiri tumeboresha safu ya defense line, goalkeeping, midfield na striking. Ni mechi kubwa, ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Simba akitafuta ubingwa, African Lyon ikitafuta kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hivyo ni mechi ngumu kwenye timu zote. Nafikiri vijana wako vizuri, tuna injury moja tu, Cosmas Lewis ndiye hawezi kupatikana kwa mechi hiyo. Kwa hivyo wachezaji wengine wote wako sawa na tunasubiri Jumapili tuone kama watatoa matokeo mazuri. Simba ni timu kongwe na ni timu nzuri ya Tanzania na wachezaji wote wanafahamu hiyo. Kwa hivyo na mashabiki watakuwa wengi. Kwa hivyo mara nyingi wachezaji wote sisi kama walimu tunapata wakati mgumu, maana kila mchezaji anataka kuwa uwanjani mechi hiyo, lakini vile unavyojua wachezaji ni 11, lazima waanze mechi. Kwa hivyo ndio tunajaribu kutayarisha ni nani yuko vizuri ili watu waweze kutuwakilisha kwenye mechi siku ya Jumapili.
Ni kurejeshe kwake Likunda Matero.
Asante sana Jumaidi. Sasa naamini sasa tunaweza nikakusajili katika timu yangu ya B-Ball Kings sasa Kwa ajili ya kuwania hizi milioni, wanasema mshindi wa kwanza atapata milioni 10, mshindi wa pili atapata milioni 3 na MVP atapata milioni 2.
Wasikia Matero, mimi nataka milioni 2 zile za MVP.
Milioni
Nafunga pointi za maana, nafunga vikapu vile kwa sababu unajua tukiangalia wenzetu kule wakina wachezaji katika NBA wakina LeBron James wanacheza kikapu kwa sababu wana matarajio ya kupata fedha. Wao usicheze mchezo kwa matarajio tu ya kutaka kuuza sura. Kwa hiyo unaangalia pesa.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kwa undani zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja na ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv, ambapo pia unaweza kupata taarifa ya jinsi ya kujisajili, ya kujiunga rasmi kukiwa katika vikundi kuhusiana na michuano hii ya mpira wa kikapu ya B-Ball Kings. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi, kumbuka utaungana na Samson Charles hapo baadaye katika mjadala. Nikueleze kwamba mwiba wa kujidunga mwenyewe hauumi, na nikutakia usiku mwema.
Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Kila siku za Jumatano huwa tunapata masuala yaliyokaa kielimu zaidi, kama sio kwenye sekta ya elimu basi ni kuelimishana. Na hii leo tutakuwa tukielimishana mengi sana kuhusu mbinu endelevu za kujiandaa na uwezekano wa kutokea majanga ya asili, haswa matetemeko ya ardhi nchini. Mbinu endelevu za kujiandaa na uwezekano. Unajiandaje na uwezekano wa kutokea na majanga ya asili, na hususan leo tutamulika janga moja. Hili ni janga moja kwa moja la tetemeko, janga la asili, tetemeko la ardhi. Tunakumbuka tarehe 10 Septemba mwaka jana, ndugu zetu wa Kagera walipata tetemeko kubwa kabisa kama unavyoliona hilo hapo, japo hata juzi tu walipata tetemeko ambalo lilionekana ni dogo, likuleta madhara sana kwa binadamu. Lakini sasa unapozungumza hivyo, ama majanga ya asili bana yapo tu. Ukizungumzia kwamba yapo, mbinu endelevu kuanzia kwako mwananchi, hilo eneo lilopo, unajua kwamba hapo ni bonde la ufa, unatakiwa ujenge vipi, unatakiwa ujipange vipi, na mamlaka zetu zijipange katika muktadha gani. Nipo na Dr. Richard Wambura, huyu ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni mfizikia wa miamba, geophysics. Niko naye hapa. Asante sana Dr. Wambura kwa kufika, nakushukuru sana.
Asante.
Kuna mwingine anaweza akawa anasikia leo maana tetemeko la ardhi ni kitu gani haswa, na hapo hapo tuanganishe inasababishwa na nini?
Ya tetemeko la ardhi ni mtikisiko mkubwa ambao unapelekea vitu mbalimbali vilivyo kwenye ardhi kuweza kutikisika kwa nguvu, na ukubwa wake unategemeana vile vile na ukubwa wa mtikisiko ambao unakuwa umetokea.
Sasa.
Chanzo cha mitikisiko hiyo ni miamba migumu iliyopo katika sura ya dunia. Miamba hiyo hutembea juu ya sura ya dunia, na pale ambapo miamba hiyo inakuwa ikipishana inatengeneza huo mtikisiko mkubwa. Kitendo cha kupishana miamba hiyo kinazalisha huo mtikisiko ambao sisi tunaupata kwa nguvu ya tetemeko la ardhi.
Naam. Hiyo miamba Dr. Wambura huwa inafanya kazi kila siku, kila saa, hata sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nikizungumza naye pale nje ukaniambia matetemeko yapo na yanatokea kila siku, japo ni mpaka athari zitokee labda kama zile za Kagera.
Ndiyo, kuna kitendo cha hiyo miamba kupishana ni cha sekunde chache. Kwa mfano, labda nikitazama tetemeko lililotokea Kagera, kitendo cha miamba kupishana ambacho kilileta ule mtikisiko ni kama sekunde 4.4 tu, na nguvu ya mtikisiko inakuwa ya kiasi hicho. Lakini uwezo wa kufanya hiyo miamba ipishane, nguvu inayoshinda kuifanya hiyo miamba iweze kutembea inakusanywa kwa kipindi kirefu. Kadiri ambavyo huo mwamba unakuwa haujatembea kwa muda mrefu, Ndiyo inaashiria nguvu kubwa ya kufanya utembee.
Naam. Dr. Wambura, tukizungumza hivyo hapa nchini kwetu kuna matetemeko yametokea toka 1910 kwa kizungumza nayo umenijuza, mpaka hivi juzi tu matetemeko yameendelea kutokea. Tunapozungumzia hizi mbinu endelevu haswa za kujiandaa na uwezekano wa kutokea kwa majanga ya asili hasa matetemeko, huenda kuna maeneo hapa nchini ambayo wananchi wanatakiwa kujipanga sana na mikoa waliopo. Unaniambiaje?
Ni kweli kwamba matetemeko yanatokea na hasa yanatokea zaidi kwenye eneo la bonde la Ufa. Nchi yetu imezungukwa na mabonde makuu ya ufa mawili. Kuna bonde la ufa la magharibi ambalo linapita katika mikoa ya Kagera, Kigoma, Rukwa, Katavi, Mbeya, Songwe, Njombe na Ruvuma, na bonde la ufa la mashariki ambalo linapita katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Dodoma. Linakuwa kama vile limepotea katika maeneo hayo. Kwa upande mwingine linapita upande wa mashariki zaidi mikoa ya Tanga, linapita kwa upande wa baharini katikati ya Dar es Salaam na Zanzibar na mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Kumekuwa na aina mbili za uelekeo na hasa linapokuja kusini. Upande mmoja unapita eneo la pwani katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, na upande mwingine linakwenda kuungana na bonde la ufa la magharibi kwenye eneo la Mbeya, hasa kwenye eneo la milima ya Rungwe.
Naam.
Na ndiyo chimbuko kubwa la ile volkano iliyo katika eneo hilo.
Na ukizungumza hivyo una maana kwamba kuna siku tutasikia taarifa zingine katika mikoa uliyoitaja juu ya tetemeko kwa mfano.
Sio tu kusikia taarifa zingine, taarifa zimeendelea kuwepo. Kwa maana ya kwamba mikoa yote hiyo niliyoitaja kwa kiasi kikubwa inapata mitikisiko mikubwa ya ardhi kulingana na ukubwa wa matetemeko yanayotokea katika bonde la Ufa. Labda nitatoa kwa kiasi fulani ambalo tunaweza tukalikumbuka zaidi. Hili sio la muda mrefu sana. Mwaka 2005 lilitokea tetemeko kubwa Disemba tarehe 5, na lilitokea maeneo ya ndani ya Ziwa Tanganyika kwenye maeneo ya Mahale, na tetemeko hilo lilitikisa mkoa wa Rukwa, wakati huo sasa hivi ni Rukwa na Katavi, mkoa wa Kigoma, na lilitikisa vile vile miji mikubwa ambayo inazunguka eneo la Afrika Mashariki. Mji wa Kigali, mji wa Bujumbura, mji wa Kampala, mji wa Nairobi, mji wa Mombasa, mji wa Arusha na hata hapa Dar es Salaam, hasa yale majengo marefu katika eneo la katikati ya mji yalitikiswa na watu walikimbia kutoka kwenye majengo hayo.
Tuliona.
Sasa vile vile yamekuwepo mengine. 2000 lilitokea Arusha, eneo la Natron, na liliambatana na volkano iliyotoka katika milima ya Oldonyo Lengai, na yameendelea kuwepo matetemeko ya saizi tofauti tofauti.
Hasa ambalo litakumbukwa zaidi ni hili ambalo limetokea katika siku za karibuni sana, tetemeko la Kagera ambalo lilikuwa na nguvu ya 5.9.
Na kimsingi muda mchache ujao, mtazamaji, nitakuja kukujuza sasa kuna mbinu gani ambazo zinaweza zikatumika kwa sisi ambao tunaishi katika maeneo haya, katika mikoa ambayo imetajwa, kama ni ujenzi, kama ni kiserikali na kadhalika. Nitaendelea kuwa hapa na Dr. Richard Wambura, huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna siku unaweza tukamka na taarifa ambayo sio nzuri sana kuhusiana na tetemeko, kwa sababu ni janga la asili. Hakuna mtu ambaye atakuletea tetemeko. Dr. Wambura, kuna jambo ambalo utawasa sasa ndugu wananchi walioko katika hayo maeneo,
Ya kulingana na tafiti ambazo tunaendelea kufanya kiutafiti, kitu cha kwanza cha kufanya kwanza ni kuratibu maeneo yanayozalisha hiyo mitikisiko ya ardhi na kuangalia hiyo mitikisiko ya ardhi ikifika katika maeneo yetu ambayo tunaishi inakuwa ya ukubwa gani, na baada ya hapo kama ukubwa ndio huo, wananchi wafanyeje kujikinga na mtikisiko wa size wa ukubwa huo ambao unakuwa umeainishwa katika eneo husika.
upo katika eneo husika.
Na huo ukubwa aina tofauti tofauti unatofautiana hata ndani ya eneo la mji wenyewe husika, kwa sababu kitaalam tunasema kwamba unaweza ukawa ni ukubwa wa size moja kwenye mwamba mgumu, lakini ule udongo uliobebwa juu ya ule mwamba mgumu huwa una tabia ya kuongeza ukubwa wa mtikisiko.
Okay.
Na aina ya udongo na ukubwa wa udongo vile vile unaainisha mawimbi gani yataongezeka na mawimbi gani yatapunguzwa katika eneo gani. Hivyo unakuta katika mji mmoja unaweza ukakuta eneo moja limeathirika sana kuliko jingine, kama ambavyo ilivyotokea katika maeneo ya Kagera. Unakuta ndani ya mji huo huo wa Bukoba utakuta maeneo kama ya Hamugembe yaliathirika zaidi kwa sababu yalikuwa na udongo laini zaidi na mtikisiko ulikuwa mkubwa zaidi. Lakini kingine ambacho kinachokuwepo ni aina ya ujenzi ambao tunaoufanya. Ujenzi wetu uweze kuendana na kiwango cha mtikisiko ambao tunautegemea utakuwa katika eneo lile.
Okay.
Hicho tunaweza tukakifanya na kutoa ramani za ukubwa wa mtikisiko kwenye eneo moja na jingine, na hivyo kuwasaidia wajenzi wetu ambao ndio wanaojenga nyumba zetu waweze kujenga kulingana na uwezo wa mtikisiko ambao unapatikana katika eneo hilo.
Okay, ukiwa na maana kwamba kama ni Arusha pale wakishapima labda Arusha ama Kilimanjaro, wakajua sasa ukubwa uko hivi, basi masuala ya ujenzi yanatakiwa yaendane. Dr. Wambura, kwa sasa hivi kwa mfano wananchi sasa hivi wameshajenga, labda walikuwa wafahamu, unadhani Mungu aepushe mbali, kama litajiri mambo yatakuwaje sasa? Tumeshakiuka zile taratibu.
Katika maeneo ambayo yameshajengwa bado kuna kitu cha ziada. Mafundi wanaelewa kwamba mainjinia wetu, wahandisi wetu wanaelewa nini cha kufanya katika jengo ambalo limekwisha jengwa. Linaweza likaongezewa vitu fulani fulani likawa imara zaidi kuweza kuhimili huo mtikisiko.
Okay.
Sio kwamba yale majengo yaliyokwisha jengwa basi yenyewe yaachwe hayo yataendelea kupasuka pasuka. Hapana, bado kuna taratibu za kiufundi ambazo zinaweza zikasaidia yale majengo yaliyokwisha jengwa yakaongezewa uimara wake na yakaweza kabisa kuhimili huo mtikisiko ambao sasa tumeweza kuutabiri kwamba utakuwepo katika eneo hilo.
Sasa Dr. Wambura, kwa dakika moja unaweza ukaelezea idara ya jiolojia pale UDSM. Najua mmekuwa mkishirikiana na serikali katika muktadha wa mipango miji kwa vijana kama mimi hapa wako labda ushaanza kazi, wanatafuta viwanja katika kujenga na kadhalika, ili siku isije ikafukiwa na mabati humo ndani. Kuna lipi la kutuambia?
Ya idara ya jiolojia tukishirikiana na wakala wa jiolojia Tanzania na kitengo cha maafa ofisi ya Waziri Mkuu. Kitengo cha maafa ndiyo ambacho kinahusika na kuratibu majanga yote katika nchi hii, na sisi pamoja na wakala wa jiolojia tupo pale kukipatia taarifa ili kiweze kuwawezesha wananchi waweze kukaa katika maeneo ambayo ni salama na kujenga, kutumia ujenzi ambao utakuwa salama kwa mali zao. Na usalama kwa maana ya kwamba cha kwanza katika upande wa uhandisi wanasema kwamba ni usalama wa binadamu. Binadamu anaweza akatoka salama pale tetemeko litakapoipiga katika eneo hilo. Jengo linaweza likawa limedhurika, lakini bado ni salama, linaweza likamlinda yule mtu akatoka katika eneo hilo.
Ali. Sawa sawa.
Hatua ya pili ni kufanya lile jengo lenyewe liweze kuwa salama, hata kama baada ya mtikisiko huo litahitaji repair ndogo ndogo kwenye jengo lenyewe.
Naam, nakushukuru sana Dr. Richard Wambura kutoka idara ya jiolojia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Bwana, kimsingi kumbuka unapojenga nyumba na hususan kama uko katika mikoa iliyotajwa hapa Kigoma, Rukwa, wapi huko Manyara, Arusha, Kilimanjaro, basi ni kujipanga na wahandisi ili likija likitokea tetemeko, kwa sababu tuko katika bonde la Ufa. Kuna siku itakuja kutokea na sika zinatokea, uwe umejiandaa. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.